Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Huku maambukizi ya virusi vya corona yakikithiri nchini India, matajiri nao wanajitengenezea vyumba vyao binafsi vya wagonjwa mahututi nyumbani. Na tutapata kujua kuhusu binamu wawili waliokimbia mapigano Darfur, Sudan kwa kutafuta maisha mazuri, lakini wakatenganishwa na bahari bara Ulaya. Baada ya chama tawala cha CCM kuthibitisha wagombea wake wa urais Tanzania na Zanzibar, sasa macho yote yanaangazia upinzani kujua nini mkakati wao kuelekea katika uchaguzi mkuu. Wito wa CCM visiwani.
Achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Tunaanza na yanayojiri kuhusiana na janga la corona. Hali haijakaa sawa. Hiyo jana shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwepo kwa maambukizi 230,000 katika kipindi cha siku moja. Baadhi ya wahudumu 16 waliopatikana na maambukizi ya COVID-19 nchini Sudan Kusini wamejiuzulu. Waziri wa afya wa nchi hiyo anasema wahudumu 8 wa afya wamejiuzulu wiki iliyopita kufuatia shinikizo kutoka kwa familia zao. Msemaji wa kikosi kazi cha taifa kuhusu ugonjwa wa COVID-19 anasema wizara ya afya itasambaza mavazi ya kujikinga kwa wahudumu walio mstari wa mbele. Kaskazini mwa Afrika na nchini Morocco wametangaza amri ya kutotoka nje katika eneo la Tangier baada ya kushuhudiwa kwa maambukizi katika bandari huko. Sasa ni marufuku kusafiri ndani na nje ya eneo hilo ila tu kwa yule mwenye kibali maalum. Wakazi wameombwa kubaki majumbani na kwenda nje kama kuna dharura ya kufanya hivyo. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa kuna karibu maambukizi 16,000 huku watu 253 wakifariki dunia. Na maeneo mengine, maambukizi mengi yanatajwa kuwepo katika mabara ya Marekani ya kusini na kaskazini. Huko Marekani, hasa jimbo la Florida limeathirika zaidi, kukiwa na maambukizi 15,300 kwa siku moja, na maambukizi yanaongezeka Marekani ya kusini. Vifo nchini Mexico sasa ni zaidi ya vile vya Italia, ilhali Brazil ikiwa na nusu ya idadi ya vifo katika kanda hiyo. Idadi ya maambukizi kote duniani sasa ni zaidi ya milioni 12.8. Huku watu zaidi wakiendelea kupatwa na COVID-19, India sasa ndiyo ya tatu duniani kwa wingi wa maambukizi. Serikali inasema inatoa huduma kwa wote walioathirika, lakini mamia ya wagonjwa waliripotiwa kukataliwa hospitalini kwa sababu ya uhaba wa vitanda. Baadhi ya wagonjwa matajiri wamebuni njia mbadala, ikiwemo kutibiwa nyumbani ambako wameweka vyumba vya wagonjwa mahututi, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Ni ghorofa katika mtaa wa matajiri eneo la Delhi. Ni nyumbani kwa zaidi ya watu 600,000 na pia wadi ya kuwatenga wagonjwa wa COVID-19. Serikali imeongeza idadi ya vitanda hospitalini, lakini wagonjwa kama Bwana Mehta wanapendelea vituo vyao kama hivi.
Baada ya kukutwa na virusi nilienda katika hospitali za serikali, lakini nikaamua sitalazwa huko kwa sababu ya msongamano wa watu uliokuwa pale. Kama familia hatukubabaika, tuliamua kujitenga nyumbani na tukaweka chumba chetu cha wagonjwa mahututi ambacho kilinifaa sana.
Matibabu nyumbani mwako yanafanywa na mhudumu wa afya anayesimamiwa na daktari. Mhudumu Worsemala anatambua kwamba ni jukumu kubwa kuwa yeye pekee ndiye mtaalam pale nyumbani.
At home, the doctors are not available.
Majumbani hakuna uwepo wa madaktari kabisa. Kwa hiyo wauguzi wanatakiwa kuwa na uelewa wa kutosha ili kukabiliana na hali hatarishi. Pia wanabidi waelewe wakati sahihi na jinsi ya kuwasiliana na madaktari.
Huduma hii inakuja na gharama yake. Kwa dola kati ya 150 na 200 kila siku, vyumba hivi vidogo vya ICU haviwezi vikalipiwa na idadi kubwa ya raia wa India, lakini mahitaji yake yanaongezeka.
The demand is very high every day.
Mahitaji yapo juu sana. Kila siku tunasikia kutoka kwa familia 5. Hiyo ina maana kwamba tunawachukua wagonjwa kati ya 20 na 25 kila siku, na sasa kuna foleni ya watu wanaosubiri kwa saa 20 ili kupata nafasi.
Serikali inaruhusu tu wale ambao hawaonyeshi dalili za ugonjwa au ambao dalili zao si kali sana kutibiwa nyumbani. Lakini iwe uko nyumbani au hospitalini, bado kuna hatari.
If somebody says that I have converted the community center or a gymkhana or a center in the community area into this ICU, or we have converted into the COVID care center, there the only problem would be that there won't be, then who will be responsible?
Endapo mtu amegeuza kituo mtaani au chumba cha mazoezi kuwa kituo cha matibabu au cha wagonjwa mahututi, tatizo hapo ni kwamba hakuna mhudumu wa afya kufuatilia. Iwapo kuna wagonjwa 10 na kitu kitokee, nani atalaumiwa?
Japo kununua vifaa vya wagonjwa mahututi na vitanda vya kuwatenga wagonjwa kunapata umaarufu kati ya matajiri wa India, idadi kubwa ya wagonjwa hawana nafasi hiyo. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vizazi vitatu vya wacheza filamu nguli wa Bollywood vimepatikana na virusi vya COVID-19. Mwigizaji Aishwarya Rai na binti yake walipata majibu yao siku moja baada ya mume wake Abhishek na baba mkwe wake nyota wa kimataifa Amitabh Bachchan kuelezea kuwa walikuwa hospitali kutokana na virusi hivyo. Maafisa wanasema kuwa hali ya Amitabh Bachchan mwenye umri wa miaka 70 iko shwari. Nchi ya Uchina nayo imejibu kwa kuwawekea vikwazo wanasiasa waandamizi nchini Marekani ambao wamekuwa wakosoaji wakubwa wa ukiukwaji wa haki za binadamu eneo la Xinjiang. Wizara ya mambo ya nje ya China haijaweka wazi kuhusu vikwazo vyenyewe. Haya yanajiri baada ya Washington kuwawekea vikwazo vya kusafiri Marekani maafisa wa Uchina wanaohusishwa na kuwakamata na kuwaweka ndani Waislamu wa Uighur. Mtu aliyekuwa na silaha na kukiri kuua watu 51 katika tukio la kigaidi dhidi ya misikiti miwili huko Christchurch, New Zealand, amewatimua mawakili wake kabla ya kuhukumiwa kwake mwezi ujao. Itachukua siku zisizopungua 3 kusikilizwa hukumu ya shauri lake, na sasa inamaanisha Brenton Tarrant atakuwa mwenyewe bila wakili. Ni miaka 17 tangu mzozo wa Darfur nchini Sudan Magharibi ulipoanza, mzozo ambao umesababisha maelfu ya vifo vya watu na mashtaka mauaji ya kimbari dhidi ya rais wa zamani wa Sudan. Madhila mabaya zaidi yalitokea takriban miaka 10 iliyopita, lakini Uingereza ndio kwanza imetoa hadhi ya ukimbizi kwa baadhi ya wanaokimbia hali ngumu ya Darfur. BBC imezungumza na ndugu wawili kutoka Darfur kufahamu hali iko vipi kwao, kama anavyosimulia Peter Musembi.
Hii ni simulizi ya safari lukuki zilizosababishwa na tishio la mauaji ya kimbari, safari zilizowafikisha wengine Uingereza, huku wengine wakisota kwenye kambi. Ni simulizi ya kweli ya watoto wa Darfur, msako alfajiri kutafuta wahamiaji wanaotaka kuvuka kwenda Uingereza kutoka Ufaransa. Misako kama hii hufanywa kila siku usiku na ni kama mchezo wa paka na panya, lakini wahamiaji wanaendelea kuja.
We are facing situations of despair, total despair, and they are very determined to cross because they are so close to their goal.
Tunakabiliwa na hali ngumu, hali mbaya, na wamedhamiria sana kwa sababu wamekaribia kufanikisha lengo lao. Haya ndiyo maficho yao, mahandaki ya tangu vita vya pili vya dunia.
Watu wanaokimbia vita na maisha magumu bado wanaamini wakivuka na kuingia Uingereza maisha yatakuwa mazuri.
Cross the channel, better life awaits.
Lakini kwa Mantaser mwenye miaka 16 ambaye amenusurika mauaji ya kimbari, safari yoyote kwake ni sawa tu. Akiwa na wenzake kutoka Darfur, amedhamiria kuingia Uingereza.
والله حياة صعبة وهروبات، إبادة جماعية،
Maisha ni magumu baada ya kutokea mauaji ya kimbari, anasema. Hali ni mbaya sana, nataka usalama, amani na elimu.
والوضع صعب جدا، وطلعت من السودان عشان كده داير الأمني.
Hapa Mantaser akiwa mjini Nyala, Darfur, alipozaliwa mwaka 2004, ambapo baba yake aliuawa kwenye mauaji ya kimbari. Mbele yetu polisi wamekuwa wakipekua nyumba, tumeona wakiwapiga watu, na tumeambiwa na mkuu wa polisi kuwa wanataka watu wote kuondoka na kwenda kwenye kambi mpya. Mauaji ya kimbari yalisababisha vifo vya maelfu ya watu, zaidi ya milioni 1 kukimbia makazi yao.
Hali tete na mtikisiko wa kiuchumi umeendelea licha ya serikali mpya kuwepo. Hapo ndipo safari ya Montaser kwenda Ulaya ilipoanza, akifuata wengine wengi. Alivuka jangwa la Sahara, safari ya zaidi ya kilomita 8,000 katika miaka miwili. Alikamatwa Libya kabla ya kufika Ulaya. Tulipigwa, kufungwa jela, kudhalilishwa, anasema.
ليبيا ما شفنا الدق والسجون ويعيروك
Nilifanya kazi kupata fedha za kusafiria kuja Ulaya, lakini ziliibiwa.
كده،
Lakini ana matumaini kuwa anaweza kudandia lori au kusaidiwa kuja na boti.
وبعد داك داير دكتور.
Taa za Uingereza anaziona, akifika ana watu wake tayari.
Yeah, Montasir, my brother, it's long time I never know you, long time.
Mjini Manchester, Esam Nada ni binamu yake, ana kibali cha ukimbizi. Esam hufanya kazi mchana kutwa na kujifunza Kiingereza usiku. Je, anafurahia maisha haya?
Yeah, I'm happy, very happy. It is very, very, very happy.
Ndiyo, niko sawa kabisa.
Everything is good, very happy.
Kila kitu ni sawa. Nina furaha.
Yeah, for Darfur, just if you need to work, it's dangerous, you never know work.
Ukiwa Darfur kufanya kazi ni hatari. Hapa hamna shida. Kuna amani, watu ni wakarimu.
Here is place, here peace, people look nice, everything.
Simulizi ya binamu wawili ni simulizi ya watoto wengi wa Darfur ambao maisha yao yamepinduliwa kwa sababu ya mauaji ya kimbari. Na kwa Montaser ambaye amekwama Ufaransa, hakuna kurudi nyuma. Peter Musembi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena. Wakati joto la uchaguzi mkuu likianza kupanda nchini Tanzania, hasa baada ya chama tawala CCM kuteua wagombea wake kwa nafasi za urais Tanzania bara na Zanzibar, hivi sasa shauku kubwa miongoni mwa Watanzania ni kutaka kujua ni kina nani kutoka vyama vya upinzani watachuana na Rais John Magufuli. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma amekuwa akifuatilia mkutano mkuu wa CCM uliokwisha mwishoni mwa juma na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi CCM. Zaidi ya wajumbe 1800 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar walifurika katika mji mkuu wa Dodoma na kumpitisha Rais John Magufuli kwa 100% kuwa mgombea urais wa chama hicho.
Kura za ndio ni 1822 ambayo ni 100%.
Mkutano huo pia umempitisha Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni waziri wa ulinzi na usalama kuwa mgombea urais wa CCM kwa upande wa Zanzibar. Katika hotuba yake, Rais Magufuli amewataka Wazanzibari kuungana na kuacha tofauti zilizopo kati yao.
Achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari.
Baada na kabla ya uteuzi huu, baadhi ya watu wamekuwa wakimtilia shaka Dr. Hussein Mwinyi kwa kuhisi kuwa ni mpole. Hata hivyo, mwenyewe amekiri kwamba katika baadhi ya maeneo atakuwa mkali.
Kuna mambo ya msingi, rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali, na hilo nawaahidi wananchi kwamba endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo.
Mbali na wajumbe wa CCM, baadhi ya nchi rafiki pia zilituma wawakilishi wake katika mkutano huo, wakiwemo wawakilishi wa baadhi ya vyama vya upinzani nchini. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba, kwa miaka kadhaa sasa amekuwa kiongozi wa chama chake na amefuatilia kwa karibu mwenendo wa demokrasia nchini Tanzania.
Ukweli ni kwamba katika awamu ya tano demokrasia imerudi nyuma, imerudi nyuma zaidi. Na sisi pia tumechangia, sikatai. Sisi kama vyama vya upinzani tumechangia kwa sababu kuna wanasiasa wetu ambao tuko katika vyama vya upinzani wanahamia CCM. Sisi wenyewe hatutafuti njia za kidemokrasia za kumaliza matatizo tulionayo ndani ya vyama.
Na vile vile katika ilani yao ambayo imezinduliwa katika eneo hili imejikita zaidi katika kusema kwamba watatengeza ajira takriban milioni 8 katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa upande wa upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kufikia sasa bado haijafahamika ni kina nani Watakaoteuliwa kutoana kijasho na Rais Magufuli katika sanduku la kura ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Ni zaidi ya wiki sasa tangu mwandishi wa Kenya kukamatwa na polisi nchini Ethiopia. Hofu imetanda kuhusu wapi alipo na yuko katika hali gani. Yasin Juma alikamatwa na vikosi vya usalama tarehe 2 Julai baada ya maandamano kutokea baada ya mauaji ya mwanamuziki maarufu Hachalu Hundessa. Familia yake inasema hawajapata mawasiliano yoyote kuelezea ni kwa nini anashikiliwa na vikosi hivyo. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza amekuwa akifuatilia kutoka Nairobi na ameweza kuzungumza na familia ya Yasin Juma.
Familia inayotafuta majibu. Imekuwa ni siku 12 tangu mwanahabari Yasin Juma alipokamatwa nchini Ethiopia baada ya maandamano ya fujo yaliyotokea mapema mwezi huu kufuatia mauaji ya mwanamuziki Hachalu Hundessa. Tangu kukamatwa kwake tarehe 2 mwezi Julai, hakuna lolote limesikika kutoka kwa mwanahabari huyo maarufu katika upembe wa Afrika.
Sijui hata nini ilifanya ameshikwa huko, juu ni kazi yake ya journalist kutangaza. Sasa unajua, mimi nafikiri alishikwa kwa sababu alikuwa amenitumia pictures zingine ya watu wanachomwa huko, wanauliwa na military. Alikuwa anasema tusimpigie simu, maisha yake iko kwa hatari, tumtext. Juu hata alipiga picha akatuonyesha vile amesurroundiwa na military, wanachoma watu huko, wanashoot watu, akanambia hata yeye nikaa anatafutwa. Saa alikuwa amejificha mahali, akasema ati tumuombee, life yake iko kwa danger.
Mi ningependa tu serikali ya Kenya isaidie babangu arudi nyumbani. Tumemiss sana, hatujamuona siku mingi. Alafu kwa serikali ya Ethiopia ningependa tu kuambia waachilie babangu juu sidhani ako na makosa yoyote, kwa sababu ni mtangazaji, saa sidhani ako na makosa yoyote ile.
Hata hivyo, duru zimeiambia BBC kuwa Juma alikamatwa katika nyumba ya mwanasiasa wa upinzani Jawar Mohammed ambaye pia amezuiliwa. Inaaminika kuwa alikuwa Ethiopia kwa muda wa mwaka mmoja. Licha ya kwamba Jawar amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa uchochezi, serikali ya Ethiopia haijazungumzia lolote kuhusu hatma ya Juma. Wakati huo huo, ubalozi wa Kenya nchini Ethiopia umeandikia barua wizara ya mambo ya nchi za kigeni ya Ethiopia kutaka kujua mengi zaidi kuhusu kukamatwa kwake.
Ningependa kushukuru serikali ya Kenya kwa sababu kupitia kwa Ministry of Foreign Affairs wameweza kutuuliza mambo ambayo yanahusiana na Yasin, na hiyo ni vizuri kwa sababu hatukuwa tumepata ujumbe yoyote kutoka kule. Ni vizuri kujua ako hai. Sasa tunaweza endelea na ile mikakati ambayo tulikuwa tumeanza ya kutafuta jinsi ambavyo tunaweza mfanya arudi Kenya.
Polisi nchini Ethiopia wanasema zaidi ya watu 4,000 wamekamatwa kufuatia maandamano hayo yaliyoibuka baada ya kuuawa kwa mwanamuziki Hachalu Hundessa kutoka jamii ya Oromo. Miongoni mwao ni watu wawili ambao wanadaiwa walimpiga risasi Hachalu aliyekuwa mtetezi mkubwa wa jamii ya Oromo. Aidha, kuna wanahabari kadhaa nchini humo ambao pia wamezuiliwa, lakini huku huduma za internet zikiwa zimekatizwa, imekuwa vigumu kupata taarifa kamili. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameelezea wasiwasi kuhusu hali nchini humo, jambo ambalo familia hii ya Yasin inafahamu vyema.
Si tunaomba tu serikali tusaidie, at least akuje, watoto wake hapa wanamneed, si ndo tunamneed, yeye ndo anakuwaga provider wa kila kitu hapa, akikuwa Nairobi, hata akikuwa huko Ethiopia, yeye ndo anatuprovidea kila kitu. So kama alikosea huko Ethiopia, tunaomba serikali ya Ethiopia imsamehe. Naomba on his behalf wamrudishe.
Emmanuel Igunza, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Wazir Hamsin. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jumamosi iliyopita ilikuwa miaka 10 tangu wakati mashabiki wa soka walikusanyika kutizama mechi ya fainali ya Kombe la Dunia katika maeneo mawili mjini Kampala. Kile kilichotazamiwa kuwa ni ushabiki wa mchezo kilikatizwa wakati milipuko miwili ya mabomu ilisababisha vifo vya zaidi ya watu 70. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab lilikiri kuhusika. Watu kadhaa mpaka sasa bado wanaendelea na vifungo vya maisha kwa kuhukumiwa kupanga milipuko hiyo. Lakini hali ni vipi kwa walionusurika?
Mmoja wao ni Hassan Ndugwa, amezungumza na BBC kuhusu kile alichokikumbuka mara tu baada ya mlipuko.
I stood up and started running for my life.
Nilisimama na kuanza kukimbia kuokoa maisha yangu.
As I started running, amidst loud screams and wailing,
Nilipoanza kukimbia huku kukiwa na kelele kuu na kilio, mlipuko mwingine ukatokea katika njia kuelekea nje.
another blast went off, and that was towards the exit. I saw people falling.
Niliona watu wakianguka na kugundua kwamba nimo katika dimbwi la damu na sikuweza kujua ilikuwa inatoka wapi.
I realized I was in a pool of blood. Blood was flowing all over my body.
Kitu kilinigonga na kuvunja baadhi ya meno yangu.
A fragment had hit me, and it had also broke some of my teeth. I had to visit a psychiatrist for several months.
Ilinibidi kumtembelea mtaalamu wa magonjwa ya akili kwa miezi kadhaa.
I used to fear crowds
Nilikuwa ninaogopa makundi ya watu, ila kabla ya hapo nilikuwa nikitizama sana mpira wa kikapu na raga, na kisha kutokana na kilichotokea, kwa muda sikuweza kujumuika na makundi hayo makubwa.
because I watch a lot of basketball, I watch a lot of rugby. So when that happened, I could not go back to those big gatherings for quite some time. It's from this experience that I managed to draw a new blood of my work.
Ni kutokana na uzoefu wa haya ndipo nilipopata mwamko mpya wa kazi yangu.
What was shocking about the news is that
Kilichoshangaza juu ya habari hizi ni kwamba Waislamu waliua watu, lakini kilichonisumbua sana ni kwamba vijana wa Kiislamu walikusanywa kama washukiwa na kuhusishwa na shambulio hili.
Muslims had killed people, but also what really disturbed me so much was the fact that Muslim youth were paraded as suspects and accomplices to this attack. So for me and my colleague, Ahmed Haji, with whom we survived and with whom we are friends,
Mimi na rafiki yangu Ahmed Haji, ambao sote tulinusurika, tulihisi imani ya dini ambayo tuliiamini ilinyakuliwa na wengine, kwa sababu tunaamini Uislamu ni dini ya amani inayohubiri amani na kutotumia nguvu na uvumilivu.
we felt like there was a hijack on the religion that we believe because we believed Islam is a religion of peace that preaches non-violence and tolerance. We've been working to help young people such that they don't become vulnerable to extremist recruitment.
Tumekuwa tukifanya kazi kuwasaidia vijana wasiweze kusajiliwa na makundi ya itikadi kali za kidini.
We provide them with alternatives in
Tunawapa mafunzo mbadala katika upigaji picha, kunasa picha za video, kupamba nywele, mitindo ya mavazi na ubunifu, na ufundi wa nyaya za stima, kiasi kwamba wanashughulika mahali fulani.
vocational skills in photography, for example, and videography, hairdressing, fashion and design, electrical wiring, to such that they are known, they're busy somewhere, they have a future. The problem is still alive in the country and in the region.
Tatizo hili bado lipo nchini na katika ukanda, na labda tu mamlaka ziweze kuzungumzia kiini hasa cha itikadi kali za kidini.
Unless the authorities or government comes in to address the underlying causes of violent extremism, to understand why people continue to be attracted to extremist activities, addressing issues of unemployment, issues of marginalization, issues of human rights violations, issues related to inequalities and other social, economic, political injustices, because those are the drivers, those are the factors that drive individuals into extremist groups.
Kufahamu ni kwa nini watu wanavutiwa na vitendo hivi vya wenye itikadi kali za kidini. Kuzungumzia masuala ya uzoefu wa ajira, masuala ya kutengwa, masuala ya kukiukwa kwa haki za binadamu, masuala ya ukosefu wa usawa, masuala mengineyo ya kijamii na kiuchumi, na kutotendewa haki kisiasa. Kwa kuwa hayo ndiyo mambo yanawafanya watu binafsi kujiunga na makundi ya itikadi kali za kidini.
Na usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir 50, uwe na usiku mema na kwa heri kwa sasa. Asante sana.